Shida sana kuongelea stori za Hamisa mimi because I really love her, so it's hard, right? Mimi yani kuongelea stori za Hamisa ambazo ni mbaya, it's hard. Yani sio kama ambavyo labda ingekuwa star mwingine, it's so easy mi kuongelea habari zao mbaya, lakini Hamisa hata nikimwandika kwenye app, yani wanamwandika huku roho inaniuma, yani wanaandika umbea wa Hamisa. Hata hapa nikiwapeni umbea wa Hamisa, nitawapa umbea wa Hamisa huku roho inaniuma, huku yani huku nalia ndani. Kwa hiyo nikiwapeni story za Hamisa mjue na hapa huku I'm sad, huku nalia. Kwa hiyo siwezi kuwapeni vizuri. Hata story ya Hamisa nazisikii, naweza nikawapa. It's a sad story. Lakini unajua kwa sababu Hamisa has been through a lot. Kwa hata story zake mbaya mi waga napataga shida kuziandika. So ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana, ya Zuchu na Diamond kurudiana, hiyo pia nishaandika kwenye hapo, nishaandika kwenye hapo toka last week. Sikiliza niwaambie wale, mapenzi ya Zuchu na Diamond ni kama umeme wa TANESCO. Yapo this week, next week hayapo, the following week yapo. Nini hayapo, yapo. Sijui niwaambie ni kitu. Okay, hii story napenda lakini kwa sababu nishaandika kwenye hapo. Kwa sasa hivi Diamond yuko busy na wote, Zuchu na Alia. Zuchu na Alia, na kuna demu mwingine huko Rwanda. Naona? Yule yule ex wake ambao Zuchu alimuiba huko yuko naye busy. Ehe. Sasa bibie ndo akakasirika, anataka mwenzie aachwe awe peke yake. Ndio ile kujinunisha, kujiandikisha, oh, it's over, yani anamtingishia tu kibiriti. Ndio hilo nikaandika kwenye hapo hapo, andika ile statement yake. Nikawaandikia watu kwenye hapo, nikaambia huyu anamtingishia tu kibiriti, haendi popote. Hapo anaandika hivyo ili mwenzie aachwe abaki peke yake, na haiwezekani. Diamond anasema ameshindwa kuchagua, anawapenda wote wawili, wote wawili. Zuchu anampenda Zuchu, anampenda Alia, na kashindwa kuchagua. Anasema kabisa kashindwa kuchagua, anawapenda both. Bibi anataka awe peke yake. Na Diamond anasema hata kuoa yuko tayari kuoa wote wawili, hawezi kuchagua. So Zuchu yule akiwa bize kule ndio anakuja kujinunisha huku bibie, oh, ile juzi haikuwa kiki, it was true, alikasirika mpaka aliondoka akarudi kwake, haikuwa kiki. Lakini kama nilivyowaambia kwenye hapo, nikaambia ana pa kwenda, atarudi hapo hapo. Yaani hawezi kumwacha Diamond, hata mkute Diamond hawezi kumwacha, atakuwa tu anajinunisha dakika mbili anarudi pale pale, hawezi. Ila ndio hivi sasa, tatizo kubwa alionao Zuchu ni kwamba mama mkwe hamtaki, Mama Dangote hamtaki Zuchu hata bure. Mnaambiwa hata bure, hamtaki Zuchu hata bure. Yaani Zuchu hakuna anachoona kinamzibia kwa Diamond kikubwa kama mamake. Alafu sasa hivi mamake ndo anaishi mule ndani, wanaishi wote mule ndani. Imagine akienda kuishi pale na Diamond, mama Dangote yuko pale. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio situation ilivyo. Na sasa hivi ugomvi wao mkuu, bwana Diamond, bibi anataka ndoa, kachoka kuwa girlfriend. Anamwambia bwana yule, unanidhalilisha mimi, lakini angalau ukinioa watu hawatonicheka nikivumilia, angalau mimi mke wako. Ndo mvutano uliokuwepo sasa hivi muda mrefu. Bibie anapambana olewa mpaka anapambana tena. Guys, ngoja niwaambieni kitu wanawake. Hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ya kuforce. Maana sasa hivi ndo alipokuwa Zuchu. Yaani anamforce yule sasa hivi kwenye ndoa. Yaani kwamba Diamond kumpenda Zuchu anampenda. Hiyo huwezi ukasema mpende, maana ni mtu yuko naye for such a long time, anampenda. Anampenda Zuchu. Vile vile tunavyokaona kabaya, kanini kanini, sijui kakoje.